Za saizi kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo, mimi ni mwanaharakati huru. Leo niseme tu kwamba ninamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kunipa afya njema mpaka nimekuja kukaa mbele yenu, na lengo ni kuweza kuelimishana kwa madogo ambayo yapo. Kitu ambacho nitakisema baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mungu afanyie wepesi wagonjwa wote waliokuwa hospitalini na awasamehe ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Niseme tu kwamba leo nimekuja hapa kwanza kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa CCM Taifa ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanya uteuzi wenye ubora wa hali ya juu, wenye ubora kwa wakati husika, ambapo ameweza kumteua mzee wetu Emmanuel Nchimbi kuwa katibu mkuu wa CCM Taifa. Ujio wa Emmanuel Nchimbi ni ujio mzuri na ni wakati sahihi kabisa. Najua wengi walisema atakuja Makalla, wapo waliosema atakuja Mzee Bulembo, wapo waliosema atakuja kila mtu, mara Makonda atabadilika atakuja kwenye nafasi ile. Kila mtu alizungumza la kwake, lakini mkumbuke kuna kipindi cha nyuma, kwa wale ambao unafuatilia, sisi wengine watu tuna ndoto. Tulishajua kwamba Nchimbi atakuja kuwa katibu mkuu, na nakupongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ulioifanya wewe na kamati yako ya secretariat baada ya kumteua Nchimbi. Na mimi nasema kiukweli nimefurahi, tena nimefurahi sana kwa sababu tumempata mtu muhimu, kama ni mchezeshaji ni kwenye kiungo hicho ameweza kufiti. Dr. Samia naye vile vile rais wangu umefiti kwenye kiungo ambacho ulichonacho kwenye chama chako. Mimi si zungumzi kwa niaba ya vyama, bali yani sizungumzi kama mimi ni mwanachama, hapana. Ninapongeza kwa sababu vyama viko kwenye taifa langu, na hiki chama ninakiheshimu, nitakipambania. Hiki chama cha CCM nitakipambania kwa sababu ni chama ambacho ndicho kinachoiongoza serikali yangu. Kwa hiyo amani yangu mimi inatokana na kupambana kwa amani yangu mimi inatokana na Chama cha Mapinduzi. Namba moja Mwenyezi Mungu, namba mbili ni chama. Namba moja Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hawezi kufananishwa na chochote. Labda niseme hivi, nirekebishe hii kauli. Mwenyezi Mungu hawezi kufananishwa chochote, ila isipokuwa tunapokuwa kwenye mfumo wa kivyama, niseme tu CCM ninaiamini sana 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 kwa sababu ina viongozi wenye uthubutu, viongozi wenye kuona mbali. Nije kwanza hapa kwa katibu mkuu, mimi nina maneno yako mzee wangu, baba yangu, mzee wangu Emmanuel Nchimbi. Wewe ni kiongozi shupavu, ni kiongozi unayefahamu nini unafanya, na ni kiongozi uliojaliwa uvumilivu na subra, na Dr. Samia hajakosea kukuteua. Mimi Bwana Ahmed Kombo, mwanaharakati huru, nilishawahi kujaribu kuzungumza na kumpa usia mzee wangu ama katibu mkuu yoyote atakayekuja kuteuliwa, ambapo siku hii ya leo nakuja kukutaja kwa jina kabisa mzee wangu Emmanuel Nchimbi. Umefanya kazi kubwa, umefanya kazi ngumu, Mungu akuongoze, na hapa tumekupa kazi nyingine ngumu. Umetoka kwenye majukumu mengine, tumekupa kazi ngumu. Tunakumbuka uhodari wako, tunakumbuka ushupavu wako, tunakumbuka ukakamavu wako. Mimi niseme tu mzee wangu Emmanuel Nchimbi, wewe ni katibu mkuu wa CCM hivi sasa. Nafasi yako uliyokabidhiwa, mimi sina shaka, nilikuwa nataka nizungumze jambo lote, ingekuwa amechaguliwa katibu mkuu mwingine ambaye labda CV yake ambayo ningekuwa na wasiwasi nayo, lakini kiukweli Dr. Samia hajatuangusha kabisa wa Tanzania. Niseme tu sina maneno kwako mengi, maneno yangu ni machache ya kuweza kukusisitiza. Dr. Samia Suluhu Hassan amekuamini, amewaacha zaidi ya maelfu ya wanachama wa chama cha CCM, akakuona wewe hivi sasa ndiye unayefaa, ama kamati mzima, sekretarieti mzima ikakuona wewe ndiye unayefaa. Tunakuomba kwa heshima na taadhima, mzee wangu, katuwakilishe vyema, kakitendee haki chama, uchaguzi utendee haki, kila idara uitendee haki. Kuteuliwa kwa Nchimbi Chadema wote wamekuwa na hofu. Ili nawaambia uwazi. Nilikuwa niko kwenye chombo narudi kutoka sehemu naelekea sehemu, natoka sehemu naelekea sehemu nyingine, nilikuwa nasafiri yani. Nilipokuwa kwenye chombo nilimsikia kiongozi mmoja wa Chadema, hakujua kama mimi nipo kwenye ile ndege. Kipindi niko kwenye ile ndege anazungumza, kiukweli tuna hali ngumu. Alizungumza wazi, alikuwa na chati, alikuwa na chati, yani wanatumiana voice call kwamba kwa sasa hivi tuna hali ngumu sana Chadema, ni watu ambao tunapaswa kujipima. Hiyo mashine alizungumza hivi, mashine walioleta CCM ni mashine kwanza, ni mashine ambayo hata ukiitizama kwa muonekano tu inatisha. Kwa muonekano tu inatisha na inafahamika utendaji kazi wake. Kama viongozi wa Chadema na wao wameshaanza kuwa na hofu kwa uteuzi tu huu wa Nchimbi, inamaanisha jibu kubwa linakuja kwamba Nchimbi umeaminika na Chadema wenyewe sasa wameanza kupwaya, wameanza kuwa na hofu. Na sidhani kwenye pointi nitakayoingia, kwa sababu nitakuja kuzungumzia maandamano, na sidhani kama maandamano haya yatafanyika. Sina uhakika kama yatafanyika, na mimi na imani tu yasifanyike, na imani hatofanyika. Kwa hiyo pongezi zangu za kwanza kwako mzee wangu Nchimbi, fanya kazi, tumekuamini. Kwa sina makubwa sana zaidi ya kupongeza. Uliona waliopita walikanyaga wapi, na we ni mtaalamu na ni mwenyeji na unaifahamu vizuri sana siasa, na utajua ukanyage wapi na uweze kufika wapi. Sina mengi, sina shaka na wewe kabisa mzee wangu. Mzee wangu pambana. Munge Dr. Samia Suluhu Hassan mkono. Huko na vijana kina Makonda, watume kazi, wafanye kazi. Vijana wameletwa na Dr. Samia kwa ajili ya kuweza kukihudumia chama, au vijana wameletwa na Dr. Samia kwa ajili ya kuweza kuhudumia Watanzania. Kaeni mkijua, ama mzee wangu mzee Nchimbi, kaa ukijua wewe unaiongoza serikali kwa sababu CCM ndo imebeba serikali. Wewe na Dr. Samia nyinyi ndo, wewe ndo mtendaji mkuu. Kwa hiyo nyinyi ndo mnaibeba serikali, naombeni mkatuwakilishe vizuri. Hapo nimeshamaliza. Sasa nakuja hapa hapa tena. Nilizungumza, kuna watu walisema kwamba atakuja Amos Makalla. Kuna watu walisema kwamba, bado niko kwako mzee wangu, walisema atakuja mzee Bulembo. Kuna watu waliwataja watu wa kila aina, wakajua atakuja kushika nafasi, na wengine walidiriki kabisa wakasema kwamba Lukuvi naye atakuja kushika hii nafasi. Na nakumbuka posti moja iliweza kumzungumzia mzee Bulembo, kuna posti moja aliposti mtu mmoja aliweza kumzungumzia Lukuvi, kuna posti iliweza kuzungumzia ikamzungumzia kwamba mzee Kinana atakuja kushika nafasi ya katibu mkuu, atatoka makamu mwenyekiti. Yalizungumzwa mambo mengi sana, lakini kwa udari wa Dr. Samia akaona ni bora amteue aliyemteua. Nani Mheshimiwa Nchimbi, niseme tu nisamee kidogo kwamba kama nitakosea, maana mimi ni kijana lakini umeteuliwa nimefurahi. Kuna watu unajua wazi hawa ni watu ambao walikuwa na vinyongo kwako. Kuna watu unawajua wazi kwamba hawa watu hawakutaka hata upate hiyo nafasi ya ukatibu wa CCM. Unawajua kabisa kwamba watu hawa ni maadui kwako. Mimi nikuombe tu kitu kimoja. Naomba hawa watu wakawe kama ni challenge kwako. Usichukue nafasi ya kuweza kuwalipizia visasi ama kufanya chochote. Wewe tunakuamini ni kiongozi mkubwa na ni kiongozi ambaye unajua nini unafanya. Tunakupongeza kwa nafasi hii uliyoipata na imani hautomwangusha Dr. Samia Suluhu Hassan. Hilo tu niseme. Na wale waliodhaniwa na wale ambao waliona huyu akipita kutakuwa na hivi, tujenge chama. Mimi si mwana CCM, ila nasema tujenge chama, tuwe na chama imara, chama ambacho kimeshika serikali. Mimi naizungumzia CCM kwa sababu imeshika serikali. Nizungumze tu ule uwazi. Nikija sasa kwenye jambo langu la tatu. Jambo langu la tatu ni kuweza kuzungumzia mchakato huu wa kina Mbowe.